Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufika hapa kwenye kikao cha Jumuiya ya Maridhiano. Mimi kama mwanajumuiya na furaha sana kuhudhuria kikao hichi kwa sababu kikao hichi kina faida na kina faida sana kwa ajili ya nchi yetu na sisi wenyewe wananchi. Hivyo nawashukuru sana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano kwa yale waliotuambia na yale waliozungumza hapa, ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu, ni kwa ajili ya kuimarisha taifa letu katika misingi ya amani, upendo na mshikamano. Hivyo hatuna budi kusema kuwa lazima kila Mtanzania, kila mwananchi na kila mwanajumuiya ya maridhiano kuishi katika kuamini misingi ya amani, kuilinda na kuisimamia amani iendelee kubaki kuwepo katika nchi hii kwa maslahi yetu tuliokuwepo sasa hivi na hata kwa vizazi vijavyo. Hivyo tunahamasishana na kukumbushana kuwa amani ni muhimu kuliko kitu chochote, na nashukuru sana, nafurahi sana kuona mkuu wa mkoa amehudhuria na kuona viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Taifa wako walikuwepo. Kwa hiyo wote tumezungumzia amani na kuhamasisha kuhakikisha kuwa uchaguzi utapita salama, tukisimamia na kujadili amani, tukishirikiana na vyombo vya serikali ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la na majeshi ya ulinzi na usalama yote, kuhakikisha kuwa tunabaki na nchi salama na nchi yenye amani na furaha tele. Hivyo sisi kama Watanzania tuko pamoja na serikali kuhakikisha amani inaendelea kudumu na kuitawala nchi yetu. Kwa namna yoyote ile tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki na kuilinda.